Naam, mwamuzi akianzisha sasa shughuli hiyo dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kundi B, KMKM dhidi ya KCCA kutoka Uganda, CECAFA Kagame Cup 2020-21. Eid Salim kwa lugha ya Kiswahili na kuletea matangazo haya, Peter Otae kwa lugha ya Kiingereza. Haya, unachezwa bado, baadhi ya nafasi nyingine kwa KCCA mapema tu. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni nje. Kwa makeke kweli kweli. Alikuwa anaingia nayo Ahebwa Brian. Haya, anaambiwa nahodha bila shaka Loto Julius. Julius kamata mlinda mlango Abdullah Nasor. Kwa vizuri kweli kweli na captain. Kene uzuri alipokuwa Nasor Abdullah Nasor kaenda pale pale kwenye mikono. Jaribu control tena vizuri mpira ule pale Jeff Ali Abubakar. Weka mpira ndani mmoja kule acheza kule. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Haya, Salum Akida Shukuru kaingiza ndani, wanakwenda kuondosha sasa nafasi kwao. Inapigwa shuti mbali, cheza kule, akamata mlinda mlango. Kwenda kujaribu mpira kwa pembeni sasa. Majwega Brian wanakwenda kugongana wenyewe kule. KMKM wanafanya nini tena? Inaingizwa tena ya chini chini kwenda kucheza, wanaondosha kwenye hatari. Ibrahim Abdullah Hamad Akida Shukuru. Salum Akida kaiweka ile nzuri, imefika Abdul Ramadhan Othman. Abdul Ramadhan mcheza mlinda mlango na punch. Majwega Brian Hafiz Ali Hamed Shukuru Akida anaweka cross ndani kule, nafasi kwa KMKM. Oh, mpira unakwenda nje. Kwenda kucheza huko sasa, mlinda mlango anajaribu, anapishana nao mpira shai kwa sasa nzuri, imetamalizwa ile. Haya, Paloto Julius nahodha anaweka cross ndani, unagongwa kichwa na ingia, anacheza anaondosha. Ilikuwa inaingia kwenye kamba lile. Gongwa kichwa unarudishwa kule kule ulipotoka na Magambo Peter. Haya, kishapenyeziwa sasa, atafanya nini? Kwenda kubabatiza shuti ile pale Abdul Ramadhan Othman Ali, nafasi tena kwa KMKM. Kwenda kujaribu shuti ile, ulikataa tu mpira kuingia kwenye kamba zile. Mohamed Said Mohamed, mpira ukawa unatambaa tambaa, kaenda nje. Alitengewa ile na Abdul Ramadhan Othman Ali, kwenda kuiweka ile, kaenda kucheza mlinda mlango. Ilikuwa ni hatari pia akiwa anajaribu shambulizi la namna hiyo. Brian na Mohamed Hafidh Ali Majwega. Brian Majwega anaiweka ndani nzuri kule, alikwenda kucheza unaondoshwa. Kwenda Mohamed Hafidh katoa pasi kwa KCCA. Wanao wao sasa. Mwamuzi anasema ni foul hiyo. Mohamed Hafidh Ali 1-2 amewekewa ile pembeni sasa, huku inaambiwa hapa ni mwisho. Haya tena nafasi kwa KCCA, anaweka kambani bao la kwanza, anafunga. Anafunga bao la kwanza Achayi Herbert. Achayi Herbert anakwenda kuwatanguliza KCCA. Ilikuwa ni makosa yalichezwa na safu ya ulinzi, akawa anakwenda mwenyewe tu akamwangalia amekaa wapi Nasor Abdullah Nasor Herbert Hajai. Achayi Herbert akaweka kambani, anatangulia KCCA. Majwega Brian Achayi anaweka cross ndani, mpira ule unafika, unagongwa kichwa Poloto Julius, unagongwa tena, unaondoshwa. Tik-taka ile, lakini Mohamed Said Mohamed tena Mwinyi Haji Ngwali cheza vizuri, anaondoshwa kwenye hatari. Wanajipanga tena. Anajaribu aweke kwa nani ile Athiba Brian Julius Poloto kapiga tik chenga ile, anakwenda sasa Poloto katika uimara, lakini shuti ambayo inapigwa na Ibrahim Mohamed Satib. Cheza tena na Haji Mwinyi Ngwali. Haji Mwinyi anaitumbukiza ndani, mpira ule kwenda kuchezwa, unaondoshwa. Bado katika umiliki, iko chini mchezaji mmoja wa KMKM Mwangwa ile na Haji Mwinyi. Abdul Ramadhan Othman Ali. Baadhi ya mashabiki ambao wamefika mchezo wa kundi B. Mwinyi Haji kainyosha kweli kweli, imefika na kamata mlinda mlango Mwirusi. Pembeni imewekwa, imefika. Kashaikiwa tena, anapita mwenyewe. Yuko onside, kaenda kubutua mpira umekwenda nje. Kubutua ule mpira Iguma Dennis. Julius kashaiweka pembeni huku sasa. Dennis. Haya, vichwa mtu kikweli, lakini na kwa ndefu inakataa. Wanaondosha kwenye hatari KMKM. Kwenda kuchezewa mtu foul pale. Kwenda kuchezewa cheza tena kule pembeni. Mwinyi Haji kaitumbukiza ndani, nafasi nzuri tena, wanakwenda kupoteza nafasi hiyo. Ama jana anayopiga Mwinyi Haji, ule mpira ungejaa tu kwenye mguu. Chai Herbert piga mpira mmoja mrefu kule mbele, wanapitana wakina nakataliwa, bado tena katika nafasi yao Ahebwa Brian Chai Mohamed Said Mohamed. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Kipindi cha kwanza kinakamilika. KMKM Sports Club 0 KCCA 1. Tutarudia kipindi cha pili kumalizia dakika 45 zilizosalia. Zinza. Naam. Anaanzisha sasa kabumbu kwa dakika hizi 45 za kipindi cha pili. KMKM dhidi ya Haji Mwinyi Ngwali anaitumbukiza tena nzuri kweli kweli kule, anakwenda kuondosha bado. Oh! Mlango iko wapi? Iko fursa pengine kwa KMKM. Kaenda kubutua mpira ule. Julius anakata mbuga. Nafasi kwa KCCA. Majega akicheza kule, mlinda mlango anautoa nje. Nasor Abdullah Nasor. Kazi ilikuwa ni kubwa ambayo imefanywa na nahodha Poloto Julius. Zote piga kona ndani, mpira unapita ule, haukuguswa. Shanza kona fupi huku sasa, inanyunyuliwa ndani, mpira unachezwa, unaondoshwa kwenye hatari na Magambo Peter Mwinyi Haji Mohamed Said Mohamed. Haya, anapita nao pembeni, kaenda wanasogea. Shekwa tena cross ndani nzuri, imegongwa kichwa tena kwenda kuwekwa munda ile. Mwamuzi anasemaje? No. Tazama hiyo foul wakati anakwenda kupiga kaikiwa munda ile. Foul hizi zinakuwa mara chache sana kutokea. Haya, wanakwenda kupiga sasa KCCA, tayari hiyo imeanzishwa na kwenda kuondoshwa. Wanapoteza nafasi ya KCCA. Brian Majwega hiyo hapo 50 kwa 50 hiyo. Kwa tafsiri vile vile ya kipenga cha mwisho cha Othman Kaz kwenda kuwaeleza watazamaji wetu Kuwaje mara nyingi ikitokea namna ile. Ya Said inaekwa tena ndani, nafasi kwa KMKM. Mwamuzi anasema sijaona chochote, hakuna mpira ambao ulikwenda kwenye mkono. Haya, Ibrahim Hamis Atib, Shukuru Akida Salum, pembeni Mohamed Hafiz Ali. Ameamua kweli kweli KMKM. Shukuru Akida Salum, Ibrahim Hamis Hatib, Haji Mwinyi. Mwinyi ashanyanyua mbele kule kwenye lango, akamlinda mlango Mwirusi Ali Ramadhan, Mohamed Hafiz Ali, Salum Akida. Sasa inaweza kuwa ni point kwake nzuri. Haya tena Mohamed Said, Mohamed, mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni nzuri, alikuwa anaondoka nayo Salum Akida.
Mabadiliko kwa KCCA, anatoka mchezaji nambari 20.
Mohamed Said. Juma Balinya yuko huku. Juma Balinya huyo hapo ndio anaingia. Juma Balinya anaondoka nao sasa. Mwinyi Haji Ngwali katika wakati mzuri kweli kweli leo. Kosi inapita ile nafasi tena nyingine, anakwenda kumalizia mpira ile kwenda nje, mpira ukaenda nje. Salum Akida Shukuru, Richard Jovet, Samri Yaya Said, Majwega, Brian Majwega amenyanyua tena nafasi, anagombea. No! No! Balinya, mpira unaondoshwa. Kulikuwa na kizaizai. Haya tena Poloto anaiweka mpira, anakamata mlinda mlango Nasor Abdullah Nasor. Iliwekwa ile ikagongwa mpira haukutaka kuingia, ulienda kucheza na kichwa cha Mwinyi Haji Ngwali wakati amelala pale chini. Kadi ya njano ile. Samiri Yahaya Said wanapita mpira ule, wanakataliwa, inaingizwa tena ndani, nafasi kwenda kuondosha mpira ule pembeni kule. Hey. Hiyo hapo alicheza vizuri kweli kweli, kichwa kile Abdul Rahman Othman Ali. Haya tena kona hiyo ya Mwinyi Haji, wanaweka tena, cheza, wanaondoshwa. Yaya Said Samir, Mwinyi Haji kaichinja tena, nafasi nyingine, mpira unakwenda nje. Hey. Leo Mwinyi Haji yuko vizuri, cross zake hizi anashindwa kuweka kambani. Abdurrahman Othman Ali, tazama cross hiyo ilipunyua tu pale. Tazama, hii ndio ilikuwa kosa kosa katika lango la KMKM. Julius Poloto alikwenda kugonga kichwa hiyo hapo, naam, umeenda kugonga kichwa cha Mwinyi Haji. Tazama vizuri, Mwinyi Haji akaenda kulala pale chini, ameugusa Mwinyi Haji Ngwali. Kwenda kugusa kichwa cha Mwinyi Haji Ngwali, kwenda kumalizia kwenye mkono wa goalkeeper. Adamu Ibrahimu anakwenda nje, Amini anaingia, Samiri Yaya ndo anakwenda nje. Balinya kaiweka, Majwega anapita nao tena, cross ndani, wanacheza wanapotea, inapigwa tena, mpira unakwenda nje. Hafiz weka Adamu Ibrahim, Adamu Ibrahim katandika kwenda kubabatiza mpira unakwenda nje, kona.
Mchezaji jezi namba 18
Anatoka Brian Ahebwa Brian Saka Mwinyi anawekwa chini, ni foul. Saka Said Mwinyi alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Foul 14 KCCA, 4 kwa KMKM wakicheza. Haya, chekwa ndani, kamata mlinda mlango Mwirusi.
Alikwenda kuuzuia Kigozi Andrew. Kigozi Andrew. Kigozi kaiweka tena ndani mpira ule, wanakwenda kuondosha KMKM. Bado tena ngoma wanayo wao, Mugume Ashraf unachezwa kichwa, unaondoshwa katika eneo la hatari. Wanapita nao tena, Majwega anaweka tena, cheza mlinda mlango. Oh, KCCA ile wanaanza tena, cheki wa mdu haya kwenda kutoa boko, lakini mpira anakamata mlinda mlango kwa chini, mchezaji huyu wa KCCA. Kadi ya njano Haji Mwinyi. Mwinyi Ali Shane Ali pambana kweli kweli leo Mwinyi Haji. Hiyo ni cross aliipiga ile left footer nzuri kweli kweli, kawekewa sasa Eliasa. Haya, Shukuru Akida, Mohamed Said Mohamed kona imefika nzuri, oh! Poteza nafasi tena nyingine, la haula, si nyingine kwa KMKM. Amekaa chini ameumia Mwirusi. Sijui kaguswa wapi pale Mwirusi. Mpira umekwenda nje, ilikuwa kona nzuri kweli ile. Mwalimu akiwa anatoa maelekezo kwa dakika hizi ambazo kadi ya njano Mwirusi amepata kadi ya njano. Ukiangalia hiyo kona hakuwa ameguswa sehemu yoyote Mwirusi Ali. Mara baada ya bao kukosekana lile. Mwalimu alikuwa hajajua kama kuna bao limekosekana. Mpira mrefu umewekwa kule sasa. Nafasi inawekwa tena, mpira unakwenda nje. Alikwenda
Ndio mpaka sasa KMKM.
Haji Mwinyi. Ameamua kuingia mwenyewe sasa Haji. Nzuri sana ile Haji Mwinyi. Au alianzisha shambulizi maridadi kweli Haji Mwinyi. Andrew imewekwa ndani, anaukamata mlinda mlango Nasr Abdullah. Pembeni kule umewekwa sasa. Naam, dakika 90 zinakamilika. Ngwale akaenda kupeana mikono na wenzake. Ikiwa kama shukrani kwamba tumepambana. Dambu dambu tu hapa na pale kwa timu zote mbili. Na hiyo ndio ilikuwa kosa kosa katika lango la KMKM. Almanusura kweli kweli mpira kuingia kwenye kamba. Igonga mlinda mlango alivyoshika ule mpira kama ulikuwa wa moto hivi. Kama ulikuwa wa moto. Haji Mwinyi Ngwali katika ubora wa hali ya juu sana, cross zake leo shindwa kuzaa matunda. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 4 kwa KMKM, 5 KCCA. Full time ikiwa ni KMKM wakiwa hawana kitu, lakini KCCA wakiwa na bao moja.